Kwako hotuba hii ina maana gani?
Hii ni hotuba ambayo Mheshimiwa Rais, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za itifaki kwa kipindi cha mwaka mpya lazima Mheshimiwa azungumze kwa ajili ya kutoa yalopita, ambapo toka Januari 2025 mpaka mwezi wa 12 tarehe 31 2025 kuna mchakato mwingi tulipitia kama Tanzania. Kwa hiyo hotuba yake ina maeneo matatu. Moja, eneo la kwanza ni kusisitiza namna gani taifa linatakiwa liingie katika 2026, lakini pia ni kukubali kwenye maridhiano. Nadhani umeona hata ilivyokuwa anazungumza ni hotuba ambayo ya kujishusha sana, na kama amekiri kuanzia toka, nadhani umeona sentence yake ya kwanza ameombea wale ambao walopoteza nini maisha. Ni kitu ambacho cha kukiri.
Ndio.
Sasa mtu mzima akikiri kwamba kuna vitu tulipitia 2025 ambavyo huenda naye mwenyewe vinamuumiza kama binadamu, hataki tena kuviona vikiendelea 2026. Kwa hiyo sisi kama vijana au wana majumui tunatakiwa tuitafsiri hotuba kwa maendeleo na mapana ili tuvuke wote pamoja 26 hii ambayo ilianza.
Kwa kipindi kama hiki, Omar, unadhani swala la maridhiano ni la muhimu kiasi hicho kwa wakati kama huu?
Ya, ni kitu kikubwa sana kwa sababu taifa lolote likimegeka hatuwezi tukavuka, si tuna dira ya taifa ya maendeleo, hatuwezi tukafanikisha pamoja. Hakuna mtu ambaye halikuwa mwenye hati miliki ya taifa. Na kama unakumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kitabu chake cha Tujisahihishe alizungumza mstari wa kwanza kabisa, anazungumza anasemaje? Kwamba umoja wa taifa, umoja wote wa taifa ni sawasawa na viungo vya mwili vya mwanadamu. Viungo vya mwili vya mwanadamu vikiteteleka, umoja wa taifa uweze ukawepo. Maana yake afya ya mwanadamu inategemea viungo vyote vya mwanadamu kuwa makini, viweze kufanya kazi, ndo afya ya mwanadamu inafanyaje? Inakuwepo. Kiungo cha mwanadamu kikilalamika, maana yake utendaji wa kazi hauwezi ukafanya vizuri katika mwili wa mwanadamu. Alikuwa anazungumzaje katika kile kitabu cha Tujisahihishe? Umoja wa taifa ni umoja wa taasisi zote nchini.
Ndio.
Maanake taasisi hizi ni kama vyama vya kisiasa, vyama vya kidini, vijana, angels, wanahabari. Taasisi moja ikilalamika, manake umoja wa taifa tuwezi tukaupata. Kwa hiyo tulipoona toka Januari au toka tarehe 29 tumeona taasisi baadhi zinalalamika. Kwa hiyo umoja wa maendeleo hatuwezi tukaupata. Kwa hiyo lazima tuzibaini hizo taasisi zinazolalamika na tuweze tukuzikaribisha na kufanya maridhiano. Kwa hiyo maridhiano yana umuhimu mkubwa sana kwenye taifa letu la Tanzania.
Unadhani sasa ni njia za namna ipi zinapaswa kufanyika ili kuliweka sasa karibu swala hili la maridhiano, lakini vile vile kuweza kusaidia maridhiano haya yakafanyika katika njia ambazo zinapaswa hasa ambazo za utulivu na kuleta ule umoja na mshikamano ambao Mheshimiwa Rais ameutaka?
Ya, ni lazima tuangalie nchi zilizopita kupitia katika hayo maridhiano. Sisi sio wageni wa kuingia katika maridhiano. Tunaangalia nchi, kwa mfano hata Zanzibar walishaingia kwenye maridhiano. Tumeona mwaka 1994 Kimbari walishaingia kwenye maridhiano, na nchi nyingine ambazo jirani, Kenya nadhani unafahamu 2007 walivyoingia kwenye maridhiano. Lazima tujitathmini. Kuna kitu ambacho lazima tujue, ni nani wa kufanya naye maridhiano. Hapo ndo tunatakiwa tujue ni nani wa kufanya naye maridhiano. Je, mwanasiasa? Je, vijana? Jamii, wanahabari au watumishi? Ni kundi lipi ambalo ndio tunatakiwa turidhiane? Yaani Mheshimiwa Rais tunatakiwa tubaini ni kundi lipi ambalo linalolalamika ndio tunatakiwa tufanye maridhiano. Kama maridhiano yetu tukiyafanya kisiasa, basi maridhiano yetu yanaweza wakati mwingine asilete faida katika taifa, kwa sababu baadhi mwingine wanasiasa wataangalia mlengo wao wa kiuchumi kwamba hayatogusa matakwa ya kitaifa. Taifa letu linapitia katika maeneo makuu matatu ambapo sasa hivi lilipo. Kwanza, mahusiano yamevunjika. Maridhiano yetu lazima yawe katika misingi ya mahusiano. Ili maridhiano yawe pamoja, kuna maajenti wa maridhiano. Hayo maajenti ndio wamevunjika kabisa. Ajenti wa kwanza ni mahusiano. Mahusiano yakivunjika, maana yake mahusiano, maridhiano, yani mahusiano ndio yamesababisha Mahusiano yamesababisha mpaka tunatakiwa tupelekee kwenye maridhiano, kwa sababu mahusiano yako aina tatu. Kuna mahusiano ya mtu na mtu, kwamba mtu mmoja, tumeona kipindi cha 2025 watu wengi wakitupiana maneno, mone viongozi wakitupiana maneno, maanake hili ni dalili ya hatari kabisa, kuna mahusiano yamevunjika. Lakini mahusiano ya pili, mtu na taasisi, tumeona baadhi, hakuna mtu asiyojua. Hata wakati wa mkutano wa wazee uliona Mheshimiwa Rais alizungumzia kuna baadhi ya taasisi zilikiwa zikijinasibu. Sasa mahusiano ya mtu na taasisi yakivunjika, lakini kuna mahusiano ya taasisi na taasisi, maanake serikali na taasisi za kidini, serikali na taasisi binafsi.
Sawa.
Lazima sasa kwenye maridhiano tuzirudishe hayo mahusiano. Ajenti wa pili, uzalendo. Hapo ndipo kuna tunaisma kwenye maridhiano. Uzalendo umepungua wa nchi yetu hii ya Tanzania, hamna mtu asiofahamu. Na maajenti wa kizalendo wako 7. Tumeona maajenti hao wakishuka kabisa uzalendo wake. Ajenti wa kwanza ni taasisi za kielimu, hazifanyi ipasavyo sasa hivi kurudisha uzalendo. Taasisi za kiskauti, kwa mfano chama cha skauti, taasisi za kijeshi, uzalendo sasa hivi umepungua. Tunaona taasisi za kiusalama wa taifa, tumeona sasa hivi mtu anaweza akajinasibu kiasi kikubwa zaidi kwamba yeye yuko katika mifumo hiyo ya kiusalama. Ni kosa kubwa sana katika nchi kama hii inayoendelea. Lakini taasisi kwa mfano polisi, tumeona juzi Mheshimiwa Simbachawene amezungumzia mahusiano ya polisi na wananchi yamepungua. Hiyo ni dalili ya hatari. Umeona sasa hata raia polisi wakipata shida wao wanafurahia, uzalendo umepungua. Kwa hiyo hizi ni taasisi ambazo, lakini taasisi za kidini umeona juzi vyombo vya dini vimekuwa vinatupiana maneno, umeona. Lakini taasisi za kijamii sasa hivi jamii, kwa hiyo uzalendo umepungua. Kwa hiyo maridhiano lazima tuwarudishe kwenye uzalendo. Lakini kwenye uadilifu, ajenti watatu wa maridhiano ni uadilifu. Umeona uadilifu umepungua, uwajibikaji. Umeona sasa hivi ripoti ya SAG ikitamkwa hakuna mtu wa kuifuatilia, umeona. Lakini umeona katika uadilifu, kwa mfano Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliposema ile kwamba umoja umevunjika, umeona sasa hivi hata kwenye kuwapata viongozi. Kwa hiyo maridhiano yako sehemu nyingi, kwamba maridhiano kwenye mahusiano, maridhiano kwenye uzalendo, maridhiano kwenye nini uadilifu, maridhiano kwenye uwajibikaji na uaminifu. Leo hii hatuna sei, hakuna mtu ambaye anaweza akaisema hii nchi akaicontrol nchi ikawa smart, akazungumza kauli yake ikaheshimika. Kila mmoja anazungumza analotaka. Kwa hiyo pointi ya maridhiano hiyo na hata mheshimiwa alivyosema tuunde tume. Sasa tunajiuliza, wakati mwingine nilikuwa nasoma ni nani atakayeingia kwenye tume. Umeona juzi kila mmoja anazungumza, haheshimiki tena. Ukienda kwenye mitandao kwa hali ya hatari.
Ndo kabisa mambo yamewaka moto.
Watu wana comment, hata ukiongea. Juzi nimeangalia speech ya mheshimiwa mmoja waziri amezungumza, watu wameenda kwenye mitandao mpaka tunaogopa. Na bahati mbaya sasa taifa limeingia katika maeneo makuu matatu ambayo ni hatarishi. Hilo ambalo limeingia. Moja, tumegawanyika katika vipengele vitatu. Sasa hivi ukisifia unaonekana chawa, nayo ni hatari zaidi. Ukikosoa basi unaonekana uipendi taifa kabisa. Yaani ukirekebisha ndio utaonekana wewe ndio yani mbaya katika taifa hilo, na watu watakuwekea klipu, watakuzungumzia kwenye mitandao. Ukisifia kwenye mitandao kuna kutana nao vijana kwamba huyu anasifia ni chawa ametumwa. Ukikosoa napo utakutana na vijana kwenye presi wanakusema, lakini ukinyamaza sasa napo kwa wazalendo inatuumiza. Kwa hiyo taifa limegawanyika katika maeneo makuu matatu sasa.
Kwa hali hii iliyopo Omar, na haya ambayo umetueleza kupungua kama si kupoteza kabisa hivi vitu vya msingi ambavyo umeviongea katika taifa letu la Tanzania, na kuonekana kwamba kuna haja na kila sababu ya maridhiano kuwepo ili kupatikana utulivu. Unadhani kwa namna ipi inaweza kufanyika sasa ili kuweza kurejesha yale ambayo yamepungua, yamepotea, kurejesha utulivu katika jamii yetu kama ambavyo ulivyotolea mifano hapa? Ni njia zipi zinaweza kufanya sasa?
Ni njia cha kwanza kurejea kwamba misingi ya kitaifa imepotea. Unajua misingi vijana hawafahamu na lengo lazima wafahamu. Kwa mfano nchi yetu imebahatika kuwa na mfumo wa vyama vingi. Bado vijana hawajafahamu malengo au viongozi waliokuwa madarakani, lengo la kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi. Kwa lengo la kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi ulikuwa ni lengo la kulinda nchi.
Kuhakikisha nchi inakuwa na ulinzi na usalama.
Usalama.
Sasa bahati mbaya mfumo wa vyama vingi umekuwa ndio mfumo wa mgogoro, mfumo wa kuhakikisha nchi inatoka katika mifumo ya ulinzi na usalama. Lakini tulipokuwa mwaka 1967 wazee wetu walipoanzisha Azimio la Arusha, Azimio la Arusha liliweka kila kitu misingi ya ujamaa na kujitegemea, kwamba mmoja wa msingi wa ujamaa na kujitegemea, kiongozi mmoja awe na kazi moja. Isitokee mtu akawa na kazi zaidi ya mbili au mishahara zaidi ya miwili. Tunaona sasa hivi kweli wa Tanzania 61 leo hii ni kweli sisi mtu mmoja kuwa na sehemu zaidi ya tatu? Inaumiza wakati fulani unaona kwamba mtu mmoja huyu mwenyekiti wa bodi, mtu mmoja huyo ndo kiongozi huyo, mtu mmoja. Kwa hiyo misingi ya siasa ile ya mwaka 1967 tulivyoipoteza, kwamba ukiwa sehemu moja, mwalimu alikuwa anakuuliza kama wewe utakuwa mkuu wa wilaya basi usiwe na bodi nyingine ambayo inaweza kukulipa mshahara, basi baki kwenye ukuu wako wa wilaya. Na kabla hujaingia kwenye ukuu wa wilaya lazima uwe na kitega uchumi uweze kulima. Hauwezi ukawa kiongozi yoyote wa chama afu wewe ndio unategemea chama ndio kikulipe, lazima uwe na shughuli ya kufanya. Sasa tunaona ile misingi tumeipoteza. Kwa hiyo nini cha kufanya kwenye maridhiano haya? Kuirudisha misingi ya nchi, kuwafundisha watu wafahamu itifaki ya nchi. Na bahati mbaya zaidi tumepoteza misingi, na leo hii hata itifaki za viongozi zimepotea. Na dalili ya itifaki kupotea kwa viongozi ni namna viongozi wanavyozungumza na hotuba zao kutokuheshimika. Taifa lolote ukiona kiongozi anazungumza na hotuba yake haiheshimiki, itifaki ya nchi imepotea.
Haiheshimiki.
Kwa sababu zipo itifaki aina tatu.
Ni hali ya hatari
Kuna itifaki ya mtu binafsi, kuna itifaki ya familia. Hata wewe nyumbani kwenu ukienda ukiona hauheshimiki na watoto wako, hiyo ni dalili ya hatari.
kabisa.
Lakini itifaki ya nchi ukiona haiheshimiki, kiongozi unazungumza, hotuba yako watu wanaiona kama ni kitu cha kawaida, itifaki ya nchi imefikia pabaya sana. Kwa hiyo lazima tuirudishe zaidi.
Kwa hali hii iliyopo, unahisi ni rahisi kiasi gani ama ngumu kiasi gani kuweza kupatikana kwa mwafaka?
Tunaweza kurudisha, wapo watu wataalamu. Sasa tunatakiwa tufanyeje? Siasa ikae pembeni, wanadiplomasia waingilie kati. Sisi tunaweza kunyoosha, wapo wanadiplomasia wazuri kabisa wenye maono ya makini kabisa, kama maono yao yakafanywa kazi na tukainyosha hii nchi. Hii nchi tunaitakiwa tuinyoshe vizuri kabisa. Nchi imemegeka na nchi sasa siasa tunatakiwa tuiweke pembeni na tushauri. Kwa mfano tunapozungumzia maridhiano, maridhiano maana yake upatanishi. Je, utakubali tukuambie wewe wapi ulipokosea? Lazima ukubali wewe ulipokosea wapi, tukwambie hapa ndipo ulipokosea. Sasa na tukikwambia na ukubali hapo ulipokosea ndio tupaanzie hapo. Lakini kama hutukubali hakuna maridhiano hayo. Na ndio maana nchi za wenzetu kama Uganda wamejaribu kumtengeneza Bobi Wine kuwa na nguvu ili kuhakikisha nchi anaicontrol. Raila Odinga alitengenezwa Kenya. Sisi Tanzania hatujawatengeneza hao watu. Ni nani mwenye kumtengeneza awe na nguvu? Tukianza kumtengeneza vijana wanaona kama yule mtu yuko opposite. Ukimtengeneza mtu atuangalie iko opposite, lengo ni kuicontrol nchi. Sasa tunapoingia kwenye maridhiano, je, utakubali kukuambia wapi ulipokosea? Tutakwambia wapi ulipokosea. Kwa hiyo lazima sasa siasa ikae pembeni. Kwa hotuba hiyo ambayo Mheshimiwa Rais alizungumza, siasa ikae pembeni, tuingie front kuambia hapa ndipo ulipokosea. Misingi ya nchi imechezewa, misingi ya uzalendo imechezewa, misingi ya taifa ya yetu imechezewa, misingi ambayo iliwekwa na waasisi imemegeka, uzalendo umepungua. Kama tulikubaliana mtu mmoja hawe na position moja, tuitafakari leo hii mwaka 2026 mtu mmoja anakuwa na vyeo vitatu. Ina maana raia wa milioni 61 wamekosa kuwa na hivyo vyeo. Nikawa na tafakari leo hii kazi sasa hivi zinapatikana kwenye usaili. Waliokuwepo kazini sasa hivi ambao wamepata kazi nje ya usaili, tukirudisha nyinyi, tukiwarudisha wao wafanye kazi kwenye usaili ili wapate kazi kwa njia ya usaili, wanaweza kurudi kazini sasa hivi kutokana na ushindani. Lazima misingi ya utu, tuwaonee watu huruma, misingi ya taifa lazima irudi na iheshimiwe. Nini nazungumza maana yake? Kama tujisaishe iliweka misingi mipana. Vijana wengi bado hawajajua nchi inataka nini, na wengi wako kwenye uongozi. Nataka nitoe faida ya kitu ambacho nataka niwaambie viongozi wenzangu na nchi. Uongozi sio PhD, uongozi sio profesa.
Uongozi kama ndoa, hakuna mtu ambaye unaweza ukamuona mtu ana profesa, ana elimu, lakini ndoa si mudu. Na kuna mtu mwingine hana elimu lakini ndoa anaifanyaje? Anaimudu.
Anaimudu.
Kwa hiyo uongozi ni busara. Turudi wapi tulipokosea, na baadhi ya viongozi wengi wa kitaifa hawa au baadhi ya viongozi wako katika maeneo mengi, hawa watu watano wanashindwa kuwaheshimu. Hawa nataka nizungumzie, hawa watu watano ni darasa kubwa sana. Ukiwadharau hawa watu watano, uongozi wako lazima ushuke. Umemwona huyu? Huyu ni mtu mdogo. Katika uongozi wako kuna watu wadogo. Usipowaheshimu hawa watu wadogo, watu wadogo hawana vyeo, watu wadogo hawana kitu cha aina yoyote. Lazima tukae nao hawa watu tuwaheshimu. Lakini umemwona huyu mtu, huyu ni mtu wa pili, hiki ni pete, kidole hiki cha pete cha nini? Cha ndoa. Kidole hiki ni dhaifu, na kama hiki kidole dhaifu, watu wanavishwa hapa pete ya ndoa. Ndoa ni dhaifu. Katika taifa lako kuna watu dhaifu, lazima uwape heshima, ukae nao. Lakini ukiona hichi kidole, hiki ni kidole kikubwa. Katika hichi kidole kikubwa, licha ya wewe kuwa kiongozi, licha ya kuwa mkuu wa mkurugenzi, licha ya kuwa mkuu wa wilaya, licha ya kuwa rais, kuna watu wakubwa katika eneo lako, na hicho ni kisa ambacho Musa alishaambiwa. Musa ni muda tu labda utoshe, lakini ningetoa hichi kisa cha Musa kwa faida ya watu. Kwa hiyo lazima uongozi wetu huu, lazima tuheshimu hao watu wakubwa, licha ya kuwa kiongozi wewe. Hatuwezi tukawa na diwani wawili, hatuwezi tukawa na wabunge wawili, lazima tuheshimu hao watu wakubwa. Lakini wale watu, umeona wale watu wanahitaji mambo makuu mawili. Hebu nyoosha hivi. Si umekiona wale? Wale watu wanahitaji haki na usawa. Kwa hiyo katika uongozi wetu haya maridhiano lazima tuwajue watu wanataka nini, wanataka haki na nini? Na usawa. Lakini hichi kidole kinakutizama nani?
Wewe.
Wewe. Hawa watu wote wanne wanakuhitaji wewe. Kwa hiyo haya maridhiano ambayo Mheshimiwa Rais ameyazungumza ni maridhiano ambayo ya kina, lazima tuyajadili. Ni kundi gani linahitaji maridhiano?
Vijana wana umuhimu kiasi gani katika ushirikishwaji katika suala hili la maridhiano?
Vijana wana faida kubwa kwa sababu asilimia katika sensa ya 2022 vijana wamevuka sasa hivi tuko takriban milioni 30. Tunajipambanua, ambapo vijana wanatakiwa kiasi kikubwa washirikishwe katika maridhiano haya, na lazima kamati itakayoundwa ijumuishe vijana hao ambao wataweza kuleta mawazo ya vijana. Sasa kamati kama itaundwa isiwe tena kamati ya kisiasa. Changamoto taifa letu hili kwenye mambo ya serious, ambayo mambo ya kuvuka kwenye taifa tunaingiza siasa. Siasa ni kitu ambacho kibaya sana katika taifa letu hili, ambapo tukiona hili jambo la serious, jambo ambalo linahitaji mjadala wa kina, tunaingiza siasa. Tunaingiza kitu ambacho taifa ndilo linapoelekea kudondoka. Kwa hiyo lazima vijana washirikishwe, waingie katika hayo maridhiano.
Umegusa nafasi nzuri hapo ya vijana. Ni namna ipi wanaweza kutumika vijana ambao hawako katika mfumo rasmi wakapata nafasi ya kuweza kushiriki katika haya maridhiano?
Kwanza tunashukuru Mheshimiwa Rais ameunda wizara kamili, Wizara ya Maendeleo ya Vijana, ambayo wizara hiyo lazima iwe na idara tofauti tofauti ambazo vijana hawa washirikishwe. Lakini bahati nzuri tuna taasisi ambazo zisizokuwa za kiserikali, NGOs. Bahati mbaya NGOs nyingi zimekuwa sasa hivi ni za kuandika maandiko tu. NGOs nyingi zimekuwa za kufuata, tunaita ni lugha ambayo mbaya naitumia, kufuata miamko katika maeneo fulani, na zingine zinatumika. Lakini zipo NGOs nzuri zinazofanya kazi kwa uadilifu. NGOs nyingi zipo ambazo zinafanya. Kwa hiyo vijana lazima watambuliwe katika hizo taasisi ambazo zisizokuwa za kiserikali na kuzishirikisha, kuwepo na jukwaa maalum ambazo zitakaloleta pamoja na ili kusikia hizo sauti zao, kwa sababu maridhiano haya ukiona tarehe 29 iliyotokea kwa mujibu wa tulipopita mwaka jana, ni vijana wengi huenda ndio waliathirika na vijana wengi wameingia. Na vijana wanataka nini? Vijana wanataka chakula. Mimi sikwambie, nikwambie ukweli. Haya yote yanatokea, vijana wanataka mambo makuu matatu tu. Umeona, kwanza wanataka chakula. Kijana yote akipata chakula na mambo yake yakienda vizuri, maradhi, anaona unajua kijana akiwa unatoka asubuhi mambo yanaenda vibaya, mambo yaendi vizuri, lazima awe na mwamko. Vijana wanataka maradhi yawe bora, anarudi nyumbani akuta analala vizuri. Lakini vijana wanataka nani tutasema nguo, mavazi lazima kijana. Kwa hiyo haya mambo yote unaona vijana wanaingia wanasononeka, ni mambo hayo matatu. Kama vijana anataka mambo maisha yake yanaenda vizuri, Basi huwezi ukamkuta anaingia kwenye masononeko hayo. Kwa hiyo vijana wana wajibu mkubwa wa kushirikishwa.
Kama unapewa nafasi ya kuwasilisha maoni yako kwa rais sasa hivi na kusikiliza, ungependa kumshauri kitu gani ili kuweza kulifanya jambo hili kuwa jepesi?
Ni nchi yetu imepata bahati kubwa sana. Mwaka 1983 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipopeleka wazo la kuanzishwa mfuko wa rais wa kujitegemea, ambapo mfuko ule lengo ni kuwasaidia vijana. Tanzania tumekuwa na mfuko ambao wa rais wa kujitegemea. Hapo ndipo tuliposheki. Na tulipofanikiwa kuwa na Wizara ya Maendeleo ya Vijana, tumerudi katika misingi. Moja ya kurudi katika msingi kuwa na Wizara ya Maendeleo ya Vijana. Naweka tiki. Nini maana yangu? Mfuko wa rais urudishwe kwenye Wizara ya Maendeleo ya Vijana. Unajua nini? Kuna pesa nyingi zinapelekwa kwenye tunasema mifuko ya vijana, lakini nataka nikuulize, inawafikia?
Inawafikia?
Wewe nataka nikuulize, ulishakuona halmashauri yoyote wametoa orodha ya vikundi walivyopewa mikopo?
Ni ngumu.
Umeona? Nenda kwenye mabango yao ya matangazo, hakuna uhalisia na uwazi. Huenda vikundi vile vinajirudia mara kwa mara vile vile. Nini maana yangu nazungumza sasa? Ushauri kwa Mheshimiwa Rais, ni kitu gani ambacho kinachotakiwa kifanyike? Mikopo yote ya vijana irudishwe kwenye Wizara ya Maendeleo ya Vijana. Mchakato ufanyikaje? Mchakato ufanyike vipi? Kabla vikundi havijaomba, Wizara ya Maendeleo ya Vijana ndio wafungue dirisha la mikopo. Vikundi vyote nchi nzima, halmashauri 195 waombe. Umeona mbona bodi ya mikopo ilalamikiwi? Kwa sababu wanasimamia. Hivi mikopo ya shule ingepelekwa kwenye vyuo ingekuwaje?
Shika sheshe.
Ingekuwa kasheshe. Lakini bodi ya mikopo wanasimamia wao wenyewe. Kwa hiyo nini maana yake? Wizara ifungue dirisha la mikopo. Maana yake wakishafungua mikopo, vikundi vyote vitaomba kupitia lile nini? Dirisha. Hatutomjua ni nani ameomba nani hajaomba. Wataweka ili kuomba kuwe na katiba, kuwe na idadi ya watu kutokana na mujibu wa sheria hiyo.
Sasa.
Baada ya kuomba kutakuwa na muda wa kufanya nini? Tathmini vikundi vipi vilivyoomba. Kamati maalumu ya Wizara ya Maendeleo ya Vijana itatumwa katika kila mikopo, kila mikoa kuhakiki vikundi vilivyofanyaje, vilivyoomba. Kama uliomba milioni 2, tutakuja kufanyia tathmini. Je, ulichokiomba, ulichokijaza, kazi yako inastahili kukupa milioni ngapi? Milioni 2. Sasa hapo ndio tutapata uwazi na uadilifu. Baadaye kamati ikishajiridhisha kwa vikundi vilivyobainika ambavyo vimejiridhisha, tutawapa mikopo na vitarejesha. Lakini hakuna kitu kinachoumiza. Tunasema mikopo inatolewa. Juzi nimeona Wizara ya Maendeleo ya Vijana wametoa takwimu, lakini leo hii ukienda kwenye tovuti ya wizara, tunaomba vikundi hivyo tuvione kwenye takwimu, havionekani, havipo.
Havimo.
Kwa hiyo wananchi wanalalamika, vijana wanalalamika, pesa nyingi inapelekwa. Sio kama serikali hawapeleki pesa. Tukija kuzungumza, Mheshimiwa Rais mwaka jana amepeleka pesa halmashauri nyingi tu za mikopo, lakini je, vile vikundi vimepewa pesa? Ushauri wangu wa kina kwa Mheshimiwa Rais, mikopo yote ya vijana irudishwe kwenye Wizara ya Maendeleo ya Vijana. Dirisha lifunguliwe, kuwe na dirisha la kufunguliwa la mikopo. Wewe utakuwa na kikundi chako, si utaomba?
Sasa
Ukishaomba kutakuwa na tathmini, utapewa tu pesa na wizara itatoa pesa kwa mujibu wa nini? Wa taratibu wa umma, kuliko sasa hivi pesa zinatolewa, wakati mwingine zinatolewa tunaona hazijulikani zilipoenda.
hazijulikani zilipopotelea.
Crown Media.
Sasa Omar, mimi
Crown Media. Hapa ni nyumbani.